Kuna sehemu maiti haiingizwi, ambiwa huyu ni mtu wa maulidi, huyu si mtu wa maulidi. Bali imefikia hadi janeza pia aliazimiwa mtu akaambiwa mtoweni huyu kwenye janaza hili, kamtafutieni janeza la watu wake. Umeona hadi ilipofika? Ukiuliza hilo jambo ambalo kwamba hawa Waislamu wanaligombania ni fardhu aini, ni fardhu kifaya, ni sunna, ni mubah, tukaacha lile la msingi. Hunu ni mfano wa kwanza ambao wasikitisha hali ya leo Waislamu, na iko mifano mingi mfano namna hii. Kadhia mfano ni wewe umemwona mtu kaganda mwana mbu kwenye nini mnahitaji hili? Sisi huita tavu, shavu. Sisi mshavu ni la samaki. Tavu ni la mwanadamu. Mwanadamu hana mashavu, manake mashavu kwa ndani. Mwanadamu ana matavu. Yule bwana alipomwona mbu pale akaona huyu mbu atamsababishia huyu apate nini? Alimkata kofi mpaka mwangusho yule jamaa. Piga kofi tena kofi, na jamaa mwenyewe mashallah alikuwa, angalia ninyi shekhe mfananishe hapo. Misimu. Piga kofi, fawakazahu Musa faqadha alayhi. Vipi bwana? Sema kulikuwa kuna mbu hapa. Jambo kama hili ufahamu wako umelifahamu kadhaa. Huna nasi ya Qur'ani wala huna nasi ya hadithi sarihi ambayo kwamba ya sheria hili ni haramu biittifaqi al-anbiya. Maana yake usituambie wanavyuoni wote wameafikiana. Jamani, ni si kila itifaki ya wanavyuoni wote ni itifaki ya Mtume. Lazima tuangalie hii ni nasi sarih la yahtamilu tawil, ni nasi sarih la yahtamilu tawil, haina fasiri nyingine yoyote. Kama tulivyoambiwa hapa siku hizi tuwe na hatari katika usemaji. Unachomekewa pia shekhe fulani pia alisema. Manake zamani tulikuwa tuna maradhi tu kwamba watu hawa kwenye mitandao hawaangalii kinacholengwa, wanaangalia wanachokitaka wao. Yaani wewe ukizungumza mada, lengo nini, wao hawaitaki ile pointi. Wao wataka mwanamume ana vichwa viwili, hapo ndipo wataka. Hiyo sio mada iliyokusudiwa, hiyo yako wewe. Huu ni mfano umekuja tu katika maelezo, na saa nyingine ni hayo upewa mifano kwa sababu ulikuwa umelala uamke, lakini sasa wewe ndio ukaichukua hii ndio. Na mwingine akija akasema shekhe gani anazungumza haya, wewe uliyaona yalikuwa akizungumziwa nini? Mimi napambana nao sana challenge kama hizi, lakini wa idha marru billaghwi, kwa sababu tumeona wazee wetu, na hii ni moja inaoshiria katika lile lililoelezwa vipi sisi tunaozungumza twatakiwa tuwe. Hapa kuna nukta mbili very important, muhimu sana. Mzee wetu mwanzo alizungumza pale akasema kuna umuhimu wa watu wasomeshwe ilmu at-tasawuf. Mimi nasema ni sawa 100%, lakini kuna umuhimu zaidi watu waoneshwe ilmu at-tasawuf. Si tusiwasomeshe, tuwaoneshe. Sasa mimi nikusomeshe, Mtume alikuwa akisubiri, kisha mimi nishike spika, we fulani jipange, hunijui mimi. Sasa faida ya kukusomesha mimi ni mimi nimekusomesha sana, subiri. Sijui umenifahamu Sheikh Walid? Nimekufa, Mtume alitukanwa akaficha, walkadhimina alghaidha, lakini mimi yule hanijui mimi nani, hanitambui, hanielewi, yule lazima ajibiwe yule. Akhi, sasa wewe usinisomeshe mimi. Waambiwa siku zote ni uzuri uwe umehifadhi msahafu mzima, lakini ni uzuri zaidi kuwe kuna aya yatembea na wewe, aya tu yatembea na wewe, aya tuione ile aya. Usiniambie mimi angalia sura, nimehifadhi sura kamili, nionesha aya kamili imetajasad katika matendo yako. Ndio kitu tukihitajiacho sisi. Sisi tunahitajia viongozi waliotajasad ile walkadhimina alghaidha walafina anin nasi wallahu yuhibbul. Alonitukana mimi namsifu, Mungu amjaze khairi kwa kunitanabahisha. Al-Imam Ali Zain al-Abidin alipopita mahala akamwagiwa jivu, alisujudu sijda shukr. Imamu mzima, shekhe mzima, wewe wapita mahala wamwagiwa jivu, asema Mja alikuwa anastahiki kumwagiwa moto, Mungu akamsikitikia, fatanazala ani ramadi, Mungu akampunguzia ile adhabu, akamwambia basi jivu tu, lakini ilikuwa anastahiki. Hii ndio si tunataka kuona, hatutaki kusomeshwa. Kuna elimu tunataka kusomeshwa na au tunataka kusomeshwa balagha, lakini tasawuf tunataka tuione namna gani sisi ambao kwamba tuna wanafunzi. Manake lau kawauliza hawa walimu zetu, mzee jina mzee Shekhe Ali na Shekhe Jongo, inshallah Henry Jongo, wao tasawufu sana waliiona, waliisoma? Naomba jibu. Waliiona. Muona? Sasa ile tasawufu walioiona ndio iliwanufaisha zaidi kuliko tasawufu walioisikia. Wanafunzi wangu sasa, mimi kwanza si mwalimu, sina hata mwanafunzi, lakini nataka kutoa mfano mimi mwenyewe, nisitaje wengine, manake mwingine sina budi manake kuangalia huku na huku tabu, kuangalia moja kwa moja upande wa pili kule. Yatakiwa wanafunzi wangu nisiwaambie mimi bwana njoni tusome Bidayatul Hidaya, mwanzo waione wanaposoma ile Bidayatul Hidaya, sema haya maelezo si yote yako kwa shekhe langu, haya mazungumzo si yote mimi nayaona kwa shekhe langu. Sasa shekhe sijui kakusudia nini, hajui. Sasa yule mwanafunzi kwa nini apewe kitabu wakati ile tasawufu yote anayesoma kupitia kwa nani? Kwa shekhe. Lakini shekhe yeye anaambia tuwachukieni watu fulani. Sasa kisha mimi naja natoa mawaidha, tutataka tuwe na umoja. Tutakuwaje na umoja na wewe anaambia nimchukie anayenichukia, nimkate anayenikata, anayenitukania shekhe langu huyo nisiwe na urafiki naye? Wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna zaidi ya Mungu jamanini? Uko. Lakini ametuambiaje? Wala tasubbu alladhina yad'una. Hai, amemtukana Mungu, wewe usimtukane, achana naye. Tumesomewa hapa aya, Allahu yafsilu bainahum yawm alqiyama, iko kesho. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hujawahi kusikia akimwambia mtu nenda kawatukane wale, nenda kawajibize wale, nenda kawafanye. La. Sayyidina al-Hasan bin Ali alipokuja mtu akamtukana Sayyidina Ali, akamwambia ya abati, humsikii wanavyokutukana? Nikamwambia mmemsikia. Ala taruddu alayhi, humrudishe? Akamwambia mataa hata anna abaka sabab, ulisikia lini babako ajua kutukana? Mimi alonilea ni Khadija, baba ni Muhammad. Haya matango mmesikia wapi? Ulisikia lini wewe? Sasa hii tarbia hii ndo tuitakao sisi. Wale wanaotutukana, hebu tuoneshe sura nyingine, lakini wao wametukana na sisi tukana. Kisha tutawaambia wao wabaya wanatutusi na sisi. Au kumpa mtu jina, haitakiwi sisi tumpe mtu jina. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa kukiwa na tatizo akisema mabalu aqwam, mabalu aqwam, kina nani? Aqwam tu, kina nani? Sasa wewe unataka umuite mtu jina fulani, wewe ukiitwa kisha uwe mkali, nitamii khurafi, mbona wewe ulimuita mwenzako kadhaa? Sasa mwanzo yatakiwa ionekane kwetu sisi tunataka umoja, sisi tuoneshe kwamba sisi na wao ni wamoja. Umoja jamanini haimaanishi tusitofautiane, la, haiwezekani. Haiwezekani tusitofautiane, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituambia kwamba sisi ametuumba na ardhi, na hii ardhi akajalia aiteremsha mvua, na hii mvua ndio imemezao miti yote, yusqa bima'in,
Wahid
asema mukhtalifan alwanuhu, inena ile aya wa fil ardi yawiratun, kisha wajan, kisha sinwanun yusqa bima'in, hii miembe sijui michungwa sijui nini, yote bima'in wahid.
qita'un mutajawirat, Suratu Radi. Wajannatun wa nakhilun sinwanun wa ghayru sinwanin yusqa bima'in wahid wahid wa nufaddilu ba'daha ala ba'd fil ukuli.
Wanufadhilu ba'daha ala ba'dhin fil ukul, lakini yanatofautiana test.
Sheikh David, fil ukuli.
Hili huu ni embe lakini ni apple, sijui hili ni embe, sijui inaitwa embe gani, test inatofautiana na, lakini maji yaliyofanya lile embe likawa ni lile lile. Kisha Mungu akakwambia na wewe haya maembe, hujawahi kuona embe mwembe umeota juu ya anga, hata kwenye ardhi tu kidogo hivi hivi, lazima itokane na nini? Na ardhi au kiloshikana na ardhi. Kwa nini? Wajua kwa nini? Kwa Kwa sababu na mimi wewe binadamu nitakuja nikuumbe na ardhi. Soma katika hichi kitokacho kwenye ardhi, chatoka kupitia maji, maji aina moja, lakini testi ni tofauti. Jua kuamiliana, hii yaitwa pilipili kichaa, ukiila ukishikwa na kichaa usikasirike. Sema kule kwetu tunakula pilipili lakini hata haziwashi. Pilipili ziko tofauti, Mungu amesema ni mukhtalifun. Sasa nishati uelewe, lakini wewe ukaja pilipili zote maadamu zaitwa pilipili elete tu. Baba utatoka na moshi wa mashikio. Kisha ulaumu, mimi hamkuniambia kama pilipili yawasha. Sasa wewe ulijua pilipili yafanya nini? Ulijua matufaa haya? Hata matufaa kuna chachu, kuna matamu, kuna sijui nini, kuna nini, lakini yote yusqa bima'in. Lakini huoni hizi pilipili zikigombana kwa sababu zajua kwamba mpangilio wa Mungu sote tuwe ni kitu kimoja, tutoka ardhini, lakini tutofautiane. Na sisi tukubali tuna tofauti kwa sababu sote ni udongo mmoja, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam kama faminhumul buhumu wa minhumus sudu wa minhumul bidhu. Haiwezekani we umeumbwa mweusi kisha wataka uwe tabia yako ya kinyeupe, haiwezekani. We umeumbwa mweupe wataka uwe na tabia ya kinyeusi, haiwezekani. Lazima kuna vitu tutofautiana. Vipi ni kukubali katika ile tofauti ambayo kwamba Mungu amefanya nini? Amekupa. Lakini ni mimi ni bariz ile tabia ambayo kwamba nimeambiwa mimi ni kopi. Hapa wote hapa waliozungumzia maadili walikuja laqad kana lakum fi rasulillahi. Wajua kwa nini Mwenyezi Mungu atuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswa? Mwenyezi Mungu kila kiumbe amekiumba na tabia. Unajua hilo? Hakuna kiumbe cha fundishwa tabia. Hujawahi kumwona paka afundishwa namna kumshika panya? Ushawahi kuona? Na we paka mtu kwa Marekani aseme paka wa kizungu hawana neno na panya. Siku ukimweka na panya atakwenda naye. Hakubali. Ni maumbile yake. Haujawahi kumwona mbwa ukasema huyu mbwa toka Ulaya akikojoa hainui mguu. Lazima. Kwa sababu yale ni maumbile Mungu amejalia wanyama wote. Wanyama, wewe hujawahi kumwona ng'ombe amekuja mdudu hapa akafanya guu namna, atafanya kichwa namna. Wale wadudu akimkera hufanya kichwa namna. Hata kuna mmoja siku moja aliambiwa ukiishi na wanyama sana wachukua tabia ya wanyama. Sema mimi naishi na ng'ombe siku nyingi lakini sijachukua tabia ya ng'ombe. Akaja nzi hapa badala kufanya. Lakini mwanadamu Mungu hajamuumba na tabia. Wajua kwa nini Mungu haja na tabia? Siwezi kukupa karatasi iliyoandikwa kisha nikakwambia hebu kanifanyie photocopy hii katika kitabu kile. Kwa sababu tayari yenyewe ishafanya nini? Itakao kukopiwa lazima ile karatasi iwe nini? Nyie mko. Karatasi ya kufanywa photocopy ni lazima iwe nini? Nyeupe. Kwa nini? Kwa sababu ndio itapata kukopi. Sasa sisi peke yetu ndo tumeumbwa ni weupe. Hatuna tabia. Ili iwe rahisi, sema nitamuigizaje mtume? Mimi sikukuweka tabia wewe. Kwa hiyo chukua tu, wewe ni copy paste. Lakini Mungu angetujalia tuna tabia yetu sisi ingekuwa tabu, haiwezekani. Na Mungu hawezi kutuambia muigizeni na hatuwezi kuigiza. Huwezi wewe kumuigiza asokuwa na miguu. Hata wale waigizaji kuna sehemu hawawezi kuigiza. Ataigiza huyu, ataigiza huyu, ataigiza huyu. Kuna mahala mwambie sasa nataka uniigizie fulani, akwambia atakwambia hiyo sijaitwalii. Sikuwa hujaitwalii, huwezi. Ili uoneshe ule upungufu wako, kuna sehemu huwezi. Mungu hawezi kukupa yote, yote hayawezekani. Lakini kuweza kukopi, Waswahili kuambia tabia haina dawa. Yaweza kukubalika haina dawa, lakini yaweza kukubalika haina dawa kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia yutba'ul mu'min ala alkhilali kulli illa alkhiyanata walkadhib. Mu'min aweza kuwa na tabia zote, lakini tabia mbili hawezi kuwa nazo. Kuwa ni ana cheat si mu'min. Ukimwona mtu ana cheat si mu'min. Walkadhib, muongo, muongo si mu'min. Kwa nafsi ya Qur'ani, inma yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah. Haiwezekani imani na uongo. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema muumini anaweza kuwa mwivi, aweza kuwa mzinzi, aweza kuwa sijui tapeli, lakini uongo na khiana, yutba'ul mu'min ala alkhilali kulli, sifa zote, tabia zote anaweza kuzichukua, lakini tabia hizi mbili hawezi.
Sasa ni maana tabia yaweza kubadilika, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akabadilisha tabia kwa Makureshi, alikuja akabadilisha tabia kwa Maanswari, alikuja akabadilisha tabia kwa wasokuwa Waislamu. Wale tabia yao walikuwa wakizikana, tabia yao ilikuwa kama alivyosema Jaafar bin Abi Talib, yakulu alqawiyyu minna aldhaifa kunna nati alfawahisha wa nashrabu alkhumura wa nazni wa yakulu aldhaif. Mtume swalla sallam akayabadilisha yote, zile tabia zote walikuwa wamezizoea, Mtume akaweza kubadilisha. Kwa nini wakaweza kubadilika? Kwa sababu tumepewa kabilia. Sasa tunapoelewa namna hii, elewa kwamba wewe ni ujaribu yule mwenzako umkubalie katika tabia alokuwa nayo yeye, lakini ujue kwamba wewe kuna kitu cha kuunga wewe na yeye, nacho ni ile wahdatul Islam. Ndugu zangu, hapo Ustaz Samir alituambia hadithi innama bu'ithtu liutammima, kisha akatuelezea kwamba ukiona innama ni kwamba ni jambo haliwezekani, lazima liwe hilo.
Makarim
Sikiza na mimi nakupa, sikiza kwa makini, sikiza kwa makini. Innamal mu'minuna ikhwa, innamal mu'minuna ikhwa. Maana yoyote anayejigamba mimi yule si kakangu, mimi yule si ndugu yangu, mimi yule si mwenzangu, jua wewe bado hujawa muumini, kwa sababu siku zote inapokanyuka ile sifa hukanyuka kile kilosifiwa. Mungu kasifu kwamba muumini imani ni upatikane nini? Ukhuwa. Ukikosekana ukhuwa maana yake hakuna. Nikupe mfano, mtu kaja akakwambia, bwana Sheikh Mziwanda, nataka nikupe na ndege, nataka nikupe, lakini ndege ile hairuki. Ndege hii tatizo lake imekuwa ndege tena hiyo, imekuwa ndege. Ndege kazi yake ni kufanya nini? Sasa ikiwa inatambaa chini hiyo ni utahitaji ite bajaji. Ndege maana kuitwa ndege kazi yake yafanya nini? Isoruka yafaa kuitwa ndege? Inatembea chini. Tuweze kusema mimi bwana pia nimenunua ndege lakini hairuki. Tukwambia umenunua bajaji. Usijigambe kwa sasa Mwenyezi Mungu usijiite bwana sisi alhamdulillah waumini. Jiangalie hapa. Je, kila muumini ni ndugu yako? Kwa nini umtenge yule? Na Mungu anasema innamal mu'minuna ikhwa, kisha akatuambia vizuri baada yake, maana kuelezea hili nilitakalo kwa nyinyi, fa aslihu baina, yani tafuteni vishawishi vya kutengeneza. Sisi tunatafuta vishawishi vya
La ilaha illa Allah.
leo kila mmoja create. Asokuja kwenye maulidi hafai kuwa mwenzetu, aso mswalia mtume kwa njia hii hafai. Jamanini, kuna watu wana ibada za siri. Kwa nini tumhukumu mtu? Kazi ya kuhukumu yetu ya Mungu. Khalas, we madamu umemwona mwenzako ameingia msikitini, we lako nku. Idha raaitum rajula ya'tadu almasajida fashhadu lahu, kama na mingine shauri yake. Sisi tumeambiwa angalia, sisi tuhukumu dhahir. Maadamu yuswali khalas, huyu ni Muislamu. Man salla salatana, Mtume asemaje hii hadithi? Man salla salatana, wastaqbala qiblatana, kisha wa akala dhabiha. Hiyo rahisi, kila mmoja atakula. Hata unajomwambia hataki hakuswali kula hapo, lakini ni itakao mwisho wa hadithi asemaje? Fadhalika muslimun lahu dhimmatullahi wa rasuli. Ameswali tu, hujui anajua kuswali, anaibuta tu. Maana si kila anaswali anaswali, pengine ya Rabbi Mungu atatunusuru. Maana wengine tunazigonga kikweli kweli, hajui ndivyo anavyoswali. Maana lao tukaulizana hapa mmoja mmoja, ya tusitiriane, tusije tukaazirishana, maana tutakimbia. Lakini lao tukashikana hapa, tafadhali mzee, hebu inuka uswali pale tukupe spika. Kuna watu hapa watasema ngoja kidogo nikatawadhe, na ana udhu. Angalia Mtume swalla salam jamani anavyotuelezea umuhimu wa umoja. Maadamu yeye anaswali, hoyo ni ana dhima ya Uislamu. Manake hoyo muheshimu kwa kuwa ni Muislamu. Hoyo mtambue kwa kuwa ni Muislamu. Una mambo yako hayakubaliani nayo, atana naye. Lakini wewe mkubali kwa lile ambalo kwamba wewe umekubaliwa. Mimi siku moja kuna jamaa tulikaa, akanambia, kwa nini bwana sisi na nyinyi hatukai tukakubaliana Mpaka hizi mimi nikamwambia mimi mpaka sasa sioni kama mimi na nyinyi tuna tofauti. Tunatofautiana ufahamu tu, lakini kwamba ati mimi ni tofauti na nyinyi la. Nikamwambia mimi nitakuuliza swala. Hebu niambie kweli, miftahul janna ni nini? La ilaha illallah. Na mimi itikadi yangu miftahul janna. Je, mimi na wewe katika hili kuna tofauti? Kuna ufunguo mwingine usiokuwa huu? Salafia, Alawia, Kadiria ndio miftahul janna. Miftahul janna sote tukubaliana, miftahul jannati la ilaha illallah. Mingine mwatie Mungu. Mimi na tukubaliana katika ufunguo, wewe unaona mimi ninao, tuweza kuingia tuwezi? Sasa sisi tumshike mkono sio nao na tumpe funguo. Lakini tumekuwa mimi na wewe twatatizana mpaka mwingine akitaka kusilimu kwambia nisilimu Uislamu wa Kichangani au Uislamu wa sijui msikiti fulani. Nipige mifano tu, mimi sikusudii hivyo. Mmenifahamu? Maana hapa sijui msikiti kuna msikiti gani wala gani, kuna Mchangani, kuna Smitini hapa. Yani mtu anataka kuingia kwenye dini lakini mwanzo anauliza aingie dini ya upande gani? Kwa sababu gani? Anasikia Waislamu wao wenyewe kwa wenyewe wakitajana majina mabaya wasoyapenda. Na Mungu anatuambia katika Qur'ani, wala tanabazu bisa lismul fusuqu, lakini si tunataka ndio hao hao kina fulani.
Ila baada al-iman.
Jamani, hili la kupeana majina hili kwanza ni muhimu lisahaulike. Hakuna kutaja jina, taja matatizo. Usitaje jina, usimpe mtu jina. Huwa samakumul khalas, Mwenyezi Mungu ametuita Waislamu. Sema kuna Waislamu wengine miskini wana kadhaa, lakini wewe khalas kumpa si fikra saib, si fikra sawa, si fikra yenye kupendeza, si fikra yenye kufurahisha. Wakati tunaporegeshewa sisi jina tunakuwa wakali. Haswa sisi jamanini, sisi ni wakali, hatutaki kuguswa. Lakini sisi tungekuwa fabima rahmatin min Allahi. Angalia hii aya toki ukitaka kuisoma kwa sauti kali haisomeki. Fabima rahmatin min Allahi linta, haipandi. Shati fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal. Ona sasa wakaza, lakini wakaza kwa sababu yenyewe imembeba mtume, pia huwezi kuitoa. Unajua kuna aya katika Qur'ani hata ukizitaja huwezi tabati yada, taratibu. Kuna aya za penda uzidhihirishe. Qul huwa Allah, qul Allah ahad. Mungu panani wewe? Ndio tangaza qul huwa Allah. Lakini kija qul ya ayyuhal kafirun. Kwa sababu sisi lengo sikutukana sisi. Lengo sikutia watu motoni sisi. Zile aya za kutaja makafiri wa Waislamu zitakazotajwa kwa upole. Zile aya za kutaja sifa njema za mtume, ndio inna Allaha wa malaikatahu, inna Allaha wa malaikatahu, kama utaja kitu kibaya wewe. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasemaje? La yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawl. Bas kitu kimoja tu, su min al-qawl, usitoe sauti, lakini chochote inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Halafu wewe ndio leo waja kukatajwa chama fulani cha kisiasa, kwa sababu wakati mtume ulisema Allahumma salli wa sallim alayhi. Changamka, swalie mtume. Mnamchanga. Kwa hiyo ndugu zangu, nimalizie, manake mnaona lile jito kule lilopigwa nalo si mchezo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema namna hii, na hii tujipimeni sote. Unajua mimi sijamkusudia mtu, mimi najikusudia mimi mwenyewe. Najiona naenda vibaya. Na naona hii ndio linalosababisha matatizo wenzetu kutuchukia sisi, kwa sababu sisi tumeanza kuwachukia wao. Ingekuwa sisi tuwaonesha mapenzi, hawangetuchukia. Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa akiwa na miaka 40. Alikaa Maka miaka mingapi? Wanafunzi hapa, Mtume alikaa Maka miaka mingapi? Na hii ndo tuone. Lao ingekuwa maulidini tuelezewe Mtume kila siku, singeuliza swala hili kwa watu hawalijibu. Tujue maulidini jamanini hazungumzwi Mtume. Maulidini hazungumzwi Mtume. Sijui huku kwenu. Kule kwetu sehemu nyingi maulidini hazungumzwi Mtume. Hapa ukizungumza tu Sulhul Hudaybiyah, tukio kama hili lilikuwa mwaka gani hatulijui. Ukimwambia mtu maulidi ya nani? Ya Mtume. Lakini atashikwa shekhe fulani, huyu bwana ndio alomjibu shekhe fulani. Ya akhi, hapa maulidi ya Mtume hatutaki alomjibu fulani. Si hapa tutaka kuelezewa nani? Mtume. Tuelezeni nani?
Mtume. Tuelezeni sera ya nani? Jamani, Dar es Salaam kuna maulidi mingi. Dar es Salaam kwa siku hakukosi maulidi matatu manne. Ingekuwa kila maulidi yaanza mwaka wa Mtume, mwaka wa kwanza kutumilizwa Mtume kuna matukio mangapi yakaelezwa. Mwaka wa pili matukio mangapi yakaelezwa. Mwaka wa tatu. Tukimaliza maulidi sisi tumeijua sera, hatujajua? Nijibuni, tumeijua hatukuijua? Lakini sisi ndo tushangiliao toboa shekhe. Na mtu akikaa badala hamtaji Mtume tunaenda kumtuza, badala kumwambia shekhe tumekuja kumsikiliza nani? Mtume. Tuzungumzie nani? Mtume. Tunataka kujua sera ya nani? Mtume. Unajua kuna watu wanajua sera za wapinzani wa maulidi kushinda sera ya Mtume. Unajua hilo? Hao hamuliamini hilo? Kuna watu, mimi kuna mzee mmoja kule kwetu nilimuuliza nikamwambia, bwana wewe hebu niambie maulidi kama mangapi wewe umewahi kuhudhuria maishani mwako? Ananiambia haisabiki. Nikamwambia 10,000, akanambia zaidi. Mimi nianzie kijana mimi maulidi. Nikamwambia tu mimi nitakuuliza katika moja tukio muhimu katika sera ya Mtume ni Sulhul Hudaybiyah. Kwa nini ikawa Sulhul Hudaybiyah? Kwa sababu hakuna katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kulingania kipindi Waislamu wasokwa Waislamu walisilimu kwa wingi kama miaka miwili ya Sulhul Hudaybiyah. Sheikh Walidi, Sheikh Samir, sahibul maqam bwana huyu Sheikh Walidi ukupinga hata sikuoni. Iko kipindi Waislamu walisilimu zaidi kama wakati wa Sulhul Hudaybiyah? Hakuna. Miaka miwili. Mwajua kwa nini? Kwa nini miaka miwili ya Sulhul Hudaybiyah? Wakati walipokuwa wamefanya Sulhul Hudaybiyah waliandikiana kwamba hakuna tena vita kwa miaka 10, hakuna tena kupigana. Hakuna tena vita. Na ilikuwa Waislamu wakiishi kivyake kama Waislamu na wasoko Waislamu wakiishi kivyao kama wasoko hawa hawaji kwa hawa na hawa hawaji kwa sababu ni vita, waishi ni watu wa vita. Hawatangamani, hakuna ihtikaki ile, hakuna kuingiliana. Kulipopigwa marufuku hakuna vita, wakaanza sasa watu kufanya nini? Kuingiliana, kuamiliana. Waislamu wakaanza kupata nafasi ya kuexpose tabia zao njema zile walizorithi kwa Mtume. Jamaa akasema kumbe Uislamu kitu kizuri sana. Angalia Waislamu walivyokuwa wazuri, angalia watoto wa Kiislamu wanavyoheshimu wazazi wao, angalia watoto wa Kiislamu wanavyoheshimu watu wazima, angalia Waislamu wanavyopendana wao kwa wao. Ikabidi kila mmoja, na mimi nataka kusilimu, na mimi nataka kusilimu, na mimi Makoreshi wakakaa wakaangalia, he jamaa twamalizika sisi. Sisi tumekataza vita ili watu wao waliona watu usilimishwa kwa nguvu, kumbe wakaona watu usilimishwa kwa tabia, wakaenda wakaipangua wao wenyewe baada ya miaka miwili. Lakini walosilimu kuanzia mwaka wa kwanza Mtume kutumilizwa mpaka mwaka Sulhul Hudaybiyah mwaka wa 7, miaka 13, na hii miaka 7 imekuwa miaka mingapi hiyo? 20. Waislamu ndo wamesilimu zaidi hapa, hii miaka miwili tu. Kwa nini? Ule muamala mwema. Leo nani anayesilimu kwa ajili ya kuona tabia njema? Said Muhammad Al-Bidh Al-Alim Al-Allama Ar-Rahil alikituelezea hana maulidi ya kenda ila akisilimisha. Ni kweli si kweli sahibu makam? Akikuta yao waliowasilimisha kwa ajili, lakini tujiulize, maulidi kama haya maulidi tu watu kwenda rama tu, au aliona kwa wale wasimamiaji maulidi muamala waliokuwa mzuri? Watu vipi walikuwa ihtiramu kwa wale viongozi wa maulidi? Watu vipi walikiwajali? Watu walikuwa namna gani vile walivyoshikana? Mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil.
Halwa.
Hawezi mtu kusema kidole kimeumia akasema we kichwa lala. Hutolala madamu kidole cha uma na kichwa kitafanya nini? Lakini leo ni wangapi majirani zetu waumwa hatuna habari nao? Natendekeza sana. Ni wangapi walala na njaa hatuna habari nao? Majirani, jirani tu, familia jirani. Si tunataka uwe wewe na mwenzako alioko mashariki. Angalia Mtume swalla sallam asemaje? Hauliwi Muislamu mashariki dhulman, hauliwi mtu tena, hata kusema Muislamu, mtu yoyote hauliwi mashariki dhulman. Mtu mwingine akawa magharibi akafurahia, ila naye ana fungu. Yeye amefurahia tu, hakusema nendeni kamuue, lakini stahili naye alikuwa kimbelembele sana. Ha, na wewe umeingia katika leo. Jamanini, Waislamu tumekuwa hatusaidiani, Waislamu hatujuani majirani. Yaani kama hii dini tuliambiwa ifikeni mahala kila mmoja muishi mbange mbange. Sisi kuna mahindi yanaota moja moja, sijui nyinyi kwenu mnahitaje Mziwanda.
Kuna mahindi linaota na ndo mahindi tamu yale.
Mbange kwa Wazalamu mbaazi.
Sasa sisi akiwa mahindi yameota moja moja, sisi huita mahindi haya mbange mbange, yani kila kitu kivyake vyake, yako mbali mbali. Na sisi ndo tumekuwa twaishi namna hii, mbange mbange. Hali ya kusikitisha. Wazee wetu, jukumu lenu mtuweke sisi tuwaheshimu. Sisi tutakiwa tuwaheshimu wasokuwa Waislamu, lakini sisi hatuwaheshimu Waislamu wenzetu. Vipi tutaweza kwenda kuwaheshimu wasokuwa Waislamu? Tuheshimianeni. Zile tofauti zilizoko kati yetu sisi zisijalie ndio sababu ya kuikata ile tasbihi. Tujalie hii tasbihi imetiwa tunda ya bluu na nini na nini, lakini kamba ndio imetujalia katuunga pamoja, na kamba yenyewe ni la ilaha illallah. Kwa nini tukatae kwa ajili ya kitu kimekuja nje ambao hakikuletwa na Mungu wala mtume chitupambanue? Tutakwenda kumwambia nini Mungu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia umoja huo. Hata mtume alimwambia wadhkur ni'matallahi alaikum idh kuntum, manake si wewe mtume, si uhodari wako, si ujanja wako. Faallafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi. Mungu anasema ni mimi. Kwa nini tunakataa neema ya Mwenyezi Mungu? Kwa nini? Kipi? Wajua anayefaulu katika sisi kugombana ni shetani. Na shetani biashara kubwa itakayo, shetani hakwambii wewe usiswali, swali utakavyo. Lakini sasa wewe utaswali vipi na huwasema fulani si ndugu yako, na Mungu amesema innamal mu'minuna, na Mungu akwambia kama wewe hutaki undugu huko kwenye imani, na wewe waswali ili upate imani. Imani akwambia iko hapa, kumkubali huyu ndugu yangu, huyu ana makosa, kosa lake libaki kosa, lakini nguo ikinajisika huikati, utakwenda ukaiosha. Mkono ukiumia utaukumbatia. Kwa nini sisi tutatenganana? Kwa lipi tutengane? Kwa lipi tukatane? Kuna watu hawazikani sababu huyu hahudhuri maulidi, huyu hahudhuri shughuli fulani. La, mwate yeye. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema lakum dinukum. Ikiwa wasoko Waislamu mkwambia lakum, waache na dini yao watakiane. Sasa na mtu yeye ni Muislamu, mwache naye anavyoitakidi, mwisho tutakwenda kuhesabiwa. Lakini wewe unataka lakini ni wao wametuanza. Kwani wewe uliambiwa ukianza lazima ulipe? Asema yeye Mwenyezi Mungu atuambiaje, man yatada alaikum fa'atadu alayhi bimithli.
Ma
Lakini maliza aya, maliza aya, wala in sabartum.
wala in sabartum
Sasa wewe huitaki, wewe umeiona hii tu sababu wewe ni bondea. Manake ile wajua kuna vitu vingine mimi huzungumza siku zote katika Qur'ani, katika hadithi, si sunna, ni ruhusa. Una ubinadamu, mtu amekukosea ubinadamu ukakuchukua, lakini isiwe ndio maumbile yako. Mimi mtu akinigusa mimi nitukana bwana, mimi nitamtukana, mimi ananichamba na mimi nitamchamba. Sio sunna. Wewe tuoneshe siku moja tu mtume alimchamba mtu, mtume alimtukana mtu, mtume alimjibisha mtu. Bal mitume walotangulia wakiambia wa ya qaumi laysa bi safaha, mimi si mjinga. Lakini angalia mtume swalla sallam walimwambia wewe ni mwandazimu, alijibu? Mungu ndo akasemaje, wama sahibukum, manake nyinyi ummati wenu nyinyi msijibu, mtajibiwa, lakini sitajibu si wenyewe. Sasa wewe umeishi umma wa Muhammad, umeishi umma wa kina hao mitume waliotangulia, wale ndio walikuwa wakisema laisa bi safaha, mimi si mjinga bwana, mimi si mpumbavu, mimi si mshenzi. Lakini mtume wetu wama sahibukum bimajnun wama huwa bi qauli shair, wama huwa, hata Mungu amwambie ma anta wama huwa, kusudi kwamba hata usifikirie kwamba yeye amwambia Mungu nijibia. Maana yake huyo mnaomsema si shair. Jamani, hizi aya tumetewa sisi tuzifahamu, tusitukue aya juu juu tu sathia. Inshallah, poleni ikiwa nimezungumza kwa ukali, ni mazungumzo mengine. Kama hapa Sheikh Walid ametuambia umuhimu ujue, sio wewe waje kwa sangine kuna maudhui mengine kwa hiyo mtume alikuwa hapendi kuteta, haya tokwenda. Kuna maudhui mengine kana idha khataba ishtadda marra launuhu wa a'la wa intafakha kaannahu mundhiru jaishin.
sauta.
Kuna masala mengine wakati tukizungumza masala ya kuoana, masala ya mke na mume, tutazungumziana kwa ulaini, lakini kuna masala mengine sikukusudia, lakini ile infialati yenyewe imekuja. Poleni sana, na kama nilivyosema sikumkusudia mtu, najikusudia mimi mwenyewe, na ule anaona afaa kwa mazungumzo kama haya kuyapa kipaumbele, lakini nasema jamanini, sisi ndio tunaoharibu wengine. Sisi Tutake tusitake, sisi tungekuwa hawatuatii maanani. Hawezi mtu siku zote akaja akakona wewe kimya, akaendelea asema yule toka mwambia nini? Si tutolewa viswa vya mashehe zetu hivi vile viswa taslia tu au tuigize. Mimi kule ni kuanzia mdogo nasikia kuna mtu alikuwa akimtukana Habib Saleh, kuna kila siku Habib Saleh hamjibu lolote, mpaka mwisho yule mtu akamwambia mwenye pole, mimi nilikuwa nikitiwatiwa ubaya. Alioneshwa tabia njema. Alioneshwa tabia njema. Jamani, tuonesheni na sisi. Tuonesheni, zisibakie kwenye vitabu. Twaweza na sisi pia. Wao walikuwa na sisi tukiwa. Wala istakamu la askainakum khalas. Mungu amesema, lakini twataka, tukitaka asaki baki. Yule aliowapa. Namalizia sasa wasia kwetu sisi dua. Ndugu zangu, sisi tunapolingania, sikizeni sana wale dua chipukizi kama mimi. Sisi tunapolingania twaumathili Uislamu, lakini haimaanishi sisi ndio Uislamu. Sikizeni kwa makini hapa. Sisi tunapolingania, sisi twamathili Uislamu tu, lakini haimaanishi sisi ndio Uislamu. Kwa maana gani? Haimaanishi mtu akinitukana mimi seme yule ameutukana Uislamu. Na hatari hii, na kwa mantiki haya ukisema hey, yule haupendi Uislamu, utukana mashehe, ina maana na mimi ni wakati nikikosea nijue kwamba mimi nitautukanisha kwamba Uislamu gani? Si ule asema ule ni Muislamu, angalia ule ndio Uislamu. Kubali ikiwa mtu amekutukana wewe, akikutukana wewe ni kuutukana Uislamu, na wewe ukikosea umekosea Uislamu. Na la, mimi ni mimi kama Izzuddin, nikifanya nimepata mimi kama mimi, na nikikosea ni mimi nimekosea kama mimi, haujakosea Uislamu. Kwa hiyo anayenitukana mimi sifai kumnasibisha ametukana dini, bali amenitukana Izzuddin ambaye niko kwenye dini ya Uislamu, lakini hajaitukana Uislamu. Hapa tukosea sana kumwambia mtu haheshimu wanazuoni, haheshimu ule, haheshimu Uislamu. Ungetukana wanazuoni kama uheshimu Uislamu? La, wale ni wanazuoni, wafaa kuheshimiwa kama wanazuoni, lakini mwanachuoni si Muislamu. Uislamu ni Uislamu, Uislamu kama Uislamu. Mwanachuoni anapokosea haukukosea Uislamu, amekosea yeye kama nani? Kama yeye mwanachuoni. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.